Watu wangu, huyu ni Mkenya wetu mwenye ameweza kukufia pale Saudi Arabia kwa hospitali mahali kunaitwa Jeddah. Nimetumiwa hii kitu nikaambiwa ati kuna Mkenya amekufia hii OC na ni Kemboi na hajulikani watu wao. Unaweza nikutumia picha na majina yenye alikuwa amepeana tuone kaa atapata watu wao kabla wamzike huku. Kumbukeni kama mtu amekufia Saudi Arabia na 90 days ziishe kama mwili hujasafirishwa, anazikwa Saudi Arabia. So hii nimetumiwa tu sahi sahi na nika confirm. But ye ni Kemboi. So inasemekana hata hajulikani but ni Mkenya, tulikuwa tunaongea na yeye, alizidiwa tu once. Na ako na katoto maybe ka mwezi moja but kako nursery kalichukuliwa. Guys, acheni niwaambie. Ukienda Saudi Arabia hata kama we ni Kemboi ufunge miguu. Mimi sitawajaji sana kwa sababu sijui the other side of the story. Lakini guys, wakati ambao una Kemboi, kumbuka huko nje hakuna kazi saa zingine. Unaenda unapatana na kazi yeyote. Kazi ya kuuza nyanya na hapo ndio unapewa ukimwi, kisonono, kila kitu unabebea hapo. So makemboi, I'm sorry to say this, but mimi nitakuwa naongea tu ukweli. Mnichukie, mnipende. Unajua watu mnaambia watu Kemboi huku nje kuna pesa mingi, lakini hamuwaambie disadvantages. Hamuwaambii ubaya wa kukemboi. Eh? So manzi, kama una Kemboi, jua kuna advantages na kuna disadvantages za kukemboi. So watu wangu, inasemekana huyu msichana wetu ako na 42 years na katoto kenye amezaa ni katoto kadem. Hiyo ndio majina alikuwa amepeana, so sijui ka ni real names, but watu wao wanajua alikuwa OC juu alikuwa anaongea na wao. Wakenya, wacheni niwaambie, kwenda Saudi Arabia hospitali haikuangi rahisi. Juu guys, pale Saudi Arabia hakuna anti yako, anko yako, mamako ama mother in law. Hati wataona hiyo hospitali sio mzuri wakupige transfer. Hapo Saudi Arabia ni either ukufia hapo ama Mungu akukumbuke. Na ujue sasa mtoto wake atapotelea huko. Amejifungua vizuri, mtoto ako salama, lakini yeye ameshaenda zake. Hatujui ni kidney zimekuwa harvested ama kumeenda aje. So Wakenya manzi, tumuombee, tuombee hako katoto kenye kamebaki. Yaani tumuombee tu makemboi at least wamuonekanie. Huyu dem ni wa Mombasani, ni wa huko Mombasani, eh? Coast. Tumuombee tu Mungu amuonekanie at least mwili uweze kurudi Kenya. Ile kitu yenye najua huyo mtoto hata alie aje hawezi patikana. Saa hii wamesha kaficha. Either kakue ka Black Saudi ama kauzwe. So, anzi wakati ambao tuna kemboi, tuangalie ni nini haswa inatufanya tukemboi. Juu sasa imagine uliacha bwanako Kenya, ukaacha watoto wako Kenya, alafu bwanako tena anasikia stori zingine huko ati ulikufa ukizaa. Anyway, I'm sorry to say this but we inauma manzi. Kwa wenye wanataka maybe kuona huyo mtoto ako pale Jeddah General Hospital hapo Saudi Arabia, na huyu dem hapo ndio amekufia. So guys, tunaomba mtusaidie kushare hii post please. Tafadhali. Yeah, please kama una watch hii video share tu kwa magroups at least tuone kama watu wao watanini. Maybe hata watu wao wanampigia simu wanapata mteja ama maybe simu inakosa kuchukuliwa. Eh? Na nyinyi makemboi tafadhali mshikane muone vile mwili wake utafika Kenya, kina Mungu atawabariki. Inaumanga sana wakati ambao unapata Mkenya amekaa Saudi Arabia miaka 10. Huyo mtu hata hajawahi enda Kenya. Aliacha wazazi wake Kenya, lakini anakaa Saudi Arabia ni kama aliacha kama ameua watu wao. Hmm? Saa zingine ni vizuri hata kuendanga Kenya. Unaenda tu Kenya hata after 3 ama 2 years. Unaenda unajulia watu wako hali, unajulia watoto wako hali. Eh? Hey. Mimi nimeona watu wengi sana wenye wanakaa Saudi Arabia mpaka wanasahau na maisha Kenya.
Unapata mtu amekaa Saudi Arabia miaka 20, ati unasikia anajiita dalala. Na ukienda ushago kwao Kenya, hakuna kitu amefanya. Na huyo mtu amekaa wapi? Amekaa Saudi Arabia. Hata utadhani yeye hey. Anyway, wacha Mungu abaki kuwa Mungu na Mungu akawaonekania na Mungu akawatetee. Saa zingine mimi nasemanga, mimi by the way I don't blame Wakenya wenye wao ukemboi. Juu sijuangi sababu zenye zinafanyanga wakemboi. Kila mtu anakuanga na sababu yake, zingine genuine, zingine fake. Juu hakuna vile utakaa kwa contract, unateswa, unanyimwa chakula, unachapwa, maybe hata ukifanya kazi unaambiwa urudie, eh? Na the more unaendelea na kureach agent, agent hata akusaidii kabisa. Huyo ni mtu mwenye naweza muadvise aje akemboi. Juu hata unauliza uende Kenya utaanzia wapi kama agent mwenyewe ashiki simu zako, hmm? So manzi, mimi nataka kuambia Wakenya, ukiwa Saudi Arabia, ukiwa mzima, shukuru tu Mungu. Na tuombee Wakenya wetu wenye wanatesekea Saudi Arabia. Wako wengi sana Wakenya wenye hata wananyimwa wifi, wengine wananyimwa nini. Kwanza mimi nasemanga manzi, eish, mimi siwezi kaa Saudi Arabia kama sina simu. Eh? Nikae aje kama sina simu aje sasa? Eh? Nikae Saudi Arabia kama sina simu na hapo hakuna majirani, hakuna rafiki yangu mwenye nitaenda kumtembelea. Si nitakufa na stress. So ukiona Mwarabu akikukataza simu ujuange hapo kuna hidden agenda. Heri akukataze wifi lakini asikukataze simu. At least unajua akikukataza wifi unaweza jinunulia bundles. Lakini sasa akikukataza simu, my friend, hai, hiyo naambianga mtu akemboi. Hai, ama arudishwe kwa ofisi ama arudishwe Kenya. Eh, kuna zile sababu genuine zenye zinaweza fanya mtu akemboi. Eh? Kitu kama kuchapwa, maybe umedhulumiwa kimapenzi na bosi wako, maybe wanawake wengine huko Saudi Arabia wanakuanga wale wa mnaelewa, sitaki kutaja. So unaenda imagine manzi umefika hapo, eh? Madamu wa hiyo nyumba anaanza zile za you look beautiful, I like your bums, sijui whatever, eh? I like your mafrupopo, mafrupanya. We, anyway, Mambo inakuanga mengi sana Saudi Arabia, ni vile tu sitakangi kuongea mingi, eh? Lakini guys, mimi naongeanga sana sana kwa makemboi. Kuna wale makemboi wengine wanapotosha tu watu vizuri sana. Unaona huyu ni mtu unaenda unamuingiza kwa shimo yenye unajua haezi jitoa na unamwachanisha tu hapo. Mungu awaone tu na awaonekanie. Anyway, acheni tumalizie hapo. Share this video please, please.